Naam, na siku ya mazingira ya kitaifa inatarajiwa kuadhimishwa siku ya Ijumaa tarehe 10 Oktoba. Waziri wa mazingira nchini Daktari Deborah Barasa Mulongo katika kikao na wanahabari leo hii ametangaza utaratibu wa jinsi siku hiyo itakapoadhimishwa. Maadhimisho ya siku ya mazingira mwaka huu yanatarajiwa kufanyika katika kaunti ya Trans Nzoia. Kumbuka ya kuwa siku hiyo iliidhinishwa rasmi na Rais wa Taifa Daktari William Ruto tarehe 10 Aprili mwaka 2024 kama sikukuu ya mazingira. Zaidi kuhusu taarifa hiyo tutapata na mwanahabari wetu Arabi Bonaya.
Mazingira Day is not just about one fruit tree. It's about feeding tens and hundreds of children in school. It's about improving livelihoods of the community, about the women and the youth.
Waziri akitaja hafla ya siku ya mazingira inayoongozwa na kauli mbiu "Turudi Primo, tukadhibiti mazingira kwa kupanda miti ya matunda na kusafisha mazingira", amesema kwamba adhimisho hayo ni zaidi ya upanzi wa miti, bali ni kukuza utamaduni wa kutoa na kurudisha kwa jamii.
This year, our celebration will be held under the theme Citizen-Centric Tree Growing and Environmental Stewardship. It is a call to action for every Kenyan, young and old, to take personal responsibility for restoring our environment. It's about more than planting trees. It's about growing a culture of care, giving back to our communities, and reconnecting with our roots. Ladies and gentlemen, this year's campaign is anchored on a very simple yet powerful idea: Turudi Primo, tukadonate fruit trees na tuka clean environment. We are inviting every Kenyan to go back to their former primary school to donate and plant a fruit tree and to clean and green the school environment. Each school is expected to plant at least 2,000 fruit trees, while learners will receive seedlings to take home to plant the fruit trees at home. And this will extend impact into the community and improve livelihoods. To make this possible, the National Youth Service will have fruit tree seedlings available across the country at a cost of 150 Kenya shillings each.
Akifafanua lengo kuu la maudhui ya mwaka huu, waziri ameelezea umuhimu wa miti ya matunda katika maisha ya kila siku ya binadamu.
This leadership model is about setting the pace, showing that giving back begins at home. So why fruit trees? The choice of fruit trees this year is intentional. The fruit trees are life-giving. They feed, they shade, and they sustain. They provide nourishment for our children, income for schools and families, women and the youth, and they provide shade that cools our classrooms and improves learning environments. They also represent unity and continuity. The idea that the trees we plant today will feed and sustain others long after we are gone.
Aidha, amesisitiza kuwa siku ya mazingira si tukio la siku moja pekee, bali ni jukwaa la kuchochea hatua endelevu za wananchi inayohusishwa na vipaumbele vikuu vya kitaifa chini ya ajenda ya mageuzi ya kiuchumi au ukipenda Bottom Up Economic Transformation Agenda, ikilenga ajira za kijani, uchumi mzunguko na ustahimilivu wa tabia nchi.
Mazingira Day is more than a one-day event. It is a launchpad for sustained citizen action. It connects to broader national priorities under the bottom-up economic transformation agenda, focusing on green jobs, circular economy, and climate resilience. It also complements other initiatives such as World Cleanup Day, Chiefs Climate Action Day, and our school-based climate education. Our goal is to take environmental stewardship a way of life, not a seasonal activity.
Tangu kuzinduliwa kwa mpango wa kupanda miti bilioni 15 mwezi Disemba mwaka 2022, Kenya imepanda zaidi ya miti bilioni 1.6. Siku Kuu ya Mazingira ya Kitaifa ilizinduliwa rasmi mwaka 2024 na Rais William Ruto, huku maadhimisho ya kwanza yakifanyika tarehe 10 mwezi Oktoba mwaka huu huu. Kama njia ya kufanikisha siku hii, wito umetolewa kwa Wakenya wote kutekeleza kauli ya mwaka huu, "Turudi Primo, tupande miti, tushirikiane na huduma ya msitu ya Kenya kupanda miti kwa ajili ya kizazi cha kisasa na kijacho." Kiripotia Mtazamo Katoliki, jina langu ni Arbe Bonaya.
Kazi safi sana. Arbe Bonaya alihudhuria mchana na kutuandalia taarifa hiyo.